Mwambula Nursery School ni kituo bora cha kulelea watoto wadogo, watoto wenye umri kuanzia miaka 3 hadi miaka 5, na pia ni kituo bora kwa tuition kwa darasa la awali mpaka darasa la 7. Wanatoa huduma zote muhimu kwa mwanao ikiwemo chakula cha mchana. Ada zao ni nafuu sana. Mwambula Nursery School ipo mjini Makambako, stendi ya daladala, jirani kwa masista. Wana madarasa ya kutosha na ulinzi na usalama ni uhakika kwa mtoto wako. Watoto wanapokelewa kuanzia saa 1:30 asubuhi na muda wa kurudi ni saa 11 kamili za jioni. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kwa simu namba 0744800097 au 0713332222 na 0623533222. Kwa elimu bora na usalama, mpeleke mwanao Mwambula Nursery School.
Mashirika yetu mengi utakuta yanaficha mambo yao, hayataki kuweka wazi. Na taarifa ukiitaka sekretari za mkoa ileti, halmashauri aleti, wizarani anapeleka, lakini bado taarifa za fedha anafanya nini? Anaficha. Taarifa za fedha sisi hatuzitaki, wewe sema tunazo hizi ili tujue zinaenda kwa kina nani. Lakini utekelezaji wa miongozo utaenda pamoja na utekelezaji wa sheria. Tunatekeleza sheria ya tunayotekeleza sheria ni sheria ya mashirika ya umma ya mwaka 2000 na ngapi jamani? Shirika NGO mwaka 2000 na ngapi? 2002 na marekebisho 2000 na ngapi? 2019. Yaani alirekebisha 2005, amerekebisha ile 2019. Sasa marekebisho 2019 mashirika mengi hatujatimiza. Sawa? Ukisoma sheria ile marekebisho yake yamerekebisha mambo makuu manne. Kwanza, la kwanza kubwa iliyorekebishwa ni muda wa shirika kuwa hai. Ni miaka mingapi? 10. Siko wote? Si, zamani ilikuwa ukiwa na cheti, cheti chako nini? Milele. Sasa hivi cheti kinadumu miaka mingapi? 10. Sasa swali linakuja, nani amejaribisha kuhangaika kubadilisha cheti afuate sheria? Kuna mtu amejaribisha? Wengi, 90% tuna vyeti vile vya zamani, sio vya milele, sio? Lakini sasa hivi hakuna cheti cha milele, cheti ni miaka 10. Sheria ikitungwa mpya, maana yake vile vya zamani vimefanya nini? Vimekufa. Maana yake yawezekana sasa sisi wenyewe kama tujahangaika hata kujua utaratibu ukoje, tuna nchi ambazo sio hai. Tukoje? Kwa hili ni swala la kufikiri, tutafute ukweli, hata kwa kumpigia msajili, kutafuta hata kuingia kwenye hata kumwandikia msajili. Mimi cheti changu kiko katika mfumo wa zamani, nipateje kupata kipya? Upate sisi kile kitu hatufanyi, hatukifanyi. Mtu anapoomba mradi ndipo anapoanza kupata shida sasa, kwamba bwana, mimi sasa nataka, ningeshauri hili tulifuate. Lakini kitu kingine sasa, serikali inaamini kuwa miongozo huu utaimarisha mazingira ya utendaji kazi ya mashirika yasiyo ya kiserikali ili waweze kutoa mchango kikamilifu katika maendeleo ya nchi. Kusudi la shirika lolote ni kujaza lile nafasi ambayo serikali haiwezi kufanya. Mwongozo wa kwanza unaitwa Mwongozo wa Uratibu wa Mashirika Yasiyo ya Kiserikali Tanzania Bara. Ningeshauri mashirika mkapata mwongozo. Mwongozo una majukumu. Kuna jukumu la serikali, jukumu la NGO, jukumu la mkoa, jukumu la halmashauri. Hii itakupa nguvu wewe kwamba kile unachotaka kukifanya unakifanya kwa sababu wewe inakutaka ufanye. Nafikiri ni kitu cha msingi sana. Lakini mwongozo mwingine umetoka uratibu wa pamoja mashirika yasiyo ya serikali ngazi ya mikoa, halmashauri na wizara za kisekta. Huu umetoa hivi karibuni baada ya kuzindua baraza la NACONGO. Nafikiri wote tunafahamu zamani hapa Njombe tulikuwa kuna tunaitwa Njodingo, sio? Sio? Njodingo. Kwa mujibu wa sasa ile ilikuwa ni umoja wa NGO mkoa wa Njombe, sio? Sio? Na ile ya mkoa wa Njombe inaitwaje? Ya mkoa Njolengo. Kwa mujibu wa sheria sasa ya NACONGO, manake zile miamvuli Haiwezi kuendelea, kwa sababu kuna mamlaka ya kisheria iliyowekwa sasa hivi. Kwa NaCoNGO ndio itaratibu NGO zote za mkoa, kwa sababu NGO ni baraza ambalo limesajiliwa kitaifa. Nafikiri kama mwenyekiti alisema, na mimi nilipata barua leo asubuhi, waziri alikuwa anatamani kuja kwenye mkutano huu. Bahati mbaya mkutano huu tuliandaa haraka na kumwita waziri tukaogopa. Kwa hiyo ana ombi la wazi, NGO yoyote iliyo tayari kumwita waziri atembelee NGO yake atuambie yeye anataka kuja. Sawa. Kwa kama wewe una nafasi unataka waziri akutembelee, unakaribishwa kwa uwazi kabisa. Sasa mimi nina jambo mawili tu nitayasema.
Nyinyi kama mashirika mhakikishe ile taarifa unayoleta pale halmashauri, hakikisha imemfikia mtu wa idara ya maendeleo ya jamii, hata kama atapata kwa kupitia email, basi yule mtu anayeratibu aipate ile taarifa. Hata kama umeleta ile hard copy kwenye ile idara husika, basi tupate ile taarifa kama idara ya maendeleo ya jamii kuzipeleka mkoani. Lakini inapofika tunawataka taarifa, hamleti taarifa kwa wakati, na wakati mwingine hamleti kabisa hizo taarifa kwenye halmashauri zetu. Lakini sisi ndio kama halmashauri tunaweza kuwasemea kwamba hili shirika tunalitambua linafanya kazi kwenye halmashauri husika, na sisi pia ngazi ya halmashauri tunaweza kusema kabisa kwamba hili shirika sisi hatulitambui, na kama tukiandika barua kama halmashauri kupeleka mkoani ili ende wizarani kwamba ili shirika lifutiwe usajili, maana yake inawezekana. Kwa hiyo sisi tuwaombe ushirikiano, tunaombeni mnapokuja kutuomba tuwaandikie kuwatambulisha mpate fedha kwenye mashirika, pia na ushirikiano uwe hivyo hivyo kwenye utekelezaji mkirudi kufanya kazi kwenye maeneo yetu. Lakini pia kuna changamoto ambayo tunaikuta sisi kama wasajili, mkishapata fedha, mkifika kwenye halmashauri husika, mnafanya kazi na ile idara tu husika ambayo mliombea ule mradi. Kwa mfano, labda mradi unahusika kwenye idara ya kilimo, mkifika pale idara ya maendeleo ya jamii haijui chochote kile kinachoendelea. Taarifa zile mnazipeleka moja kwa moja idara ya nini? Ya kilimo. Unakuta idara ile ambayo sasa inaratibu yale mashirika pale kwenye halmashauri haijui chochote kile kinachoendelea. Wakati mwingine tumewaomba mkizileta zile taarifa kwenye ile idara husika, basi idara ya maendeleo ya jamii kama ambaye anahusika kuunganisha zile taarifa apate pia ile.